Katika sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa kwamba leo ikiwa siku ya uhuru wa habari ulimwenguni, tunaangalia hali ilivyo nchini DRC ambako wanahabari wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu. Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Goma.
Tarehe 3 Mei kila mwaka ulimwengu washerekea uhuru wa habari. Hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hisia zikiwa tofauti kuhusiana na ukosefu wa usalama na vile ukiukaji wa haki za binadamu unaotendewa wanahabari, wengi wakishindwa kufikia habari sehemu inayopatikana.
Yetu ni sikukuu yenye inakuwa na maana sana, ili tubebe mbele ile uhuru ya wapasha habari, ili tubebe mbele ile uhuru ya wakaaji kujua ni nani anatupatia kitu gani yenye inaweza tufurahisha.
Katika mji wa Beni tumezungumza na wanahabari kuhusiana na swala hilo,
Mazingira ya upashaji habari imekuwa ngumu zaidi kuliko mbele, sababu hapo awali tulikuwa tukizungumzia kwamba vyombo vya dola, polisi au askari jeshi ndio ambao wanatutatiza, lakini kwa sasa sio tu wale, tunatatizwa sasa na waandamanaji, tunatatizwa pia na waasi wenyewe. Kwa mfano, mwaka huu naweza kueleza kwamba kuna mwandishi habari mmoja ambaye aliuawa katika sekta ya Rwenzori, mpaka sasa hajapatikana. Kuna mwandishi ambaye alipigwa na polisi katika jiji la Beni na kumpeleka hospitalini, yuko hai. Kuna mwandishi ambaye ameuawa Oicha. Kuna vituo ambavyo waandishi wameviacha na kukimbia kwa sababu ya upungufu wa usalama.
na vile vile katika maeneo mengine vyombo vya habari vikifungwa na serikali na hata waandishi wa habari wakiendelea kunyanyaswa na vile kutishwa.
Jimbo letu la Kivu ya Kaskazini inagawanyika na ina shida ya usalama, na hiyo ndio inaacha wapashaji habari hawafanyi kazi yao mzuri, kwani kwa kuja kuangalia utakuta kama wajeshi askari wanawaza kama wapashaji habari iko wadui wao.
Sisi wapasha habari wanawake ambao tumeanza kazi, huwa tukiheshimu kazi yetu na kuiheshimisha, sababu sisi tukifanya kazi yetu vizuri, tukibaki kuwa wataratibu mbele ya jamii, jamii haitaendelea tena kusema kama sisi ni wanawake ambao tumeshindikana na jamii, ndio maana tumeenda kufanya kazi ya upasha habari.
Tafahamu kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa katika mstari wa mbele katika ukiukaji wa haki za wanahabari, lakini rais wa sasa Felix Tshisekedi aliahidi kwamba atahakikisha wanahabari wanalindwa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.